Haleluya. Habari za wakati huu watu wa Mungu, ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo aliye hai Mnazareti. Najua muhali njema kabisa, na sasa ni wakati ambao tunaenda kwenye kipindi chetu cha Ijue Biblia. Hii ni Sinai TV, aliyopo kwenye studio sasa ni Apostle Peter John Kalunga, mjumbe wa Injili kwa watu wote. Mungu awabariki wote wasikilizaji mnaonisikia ndani ya nchi ya Tanzania na nje ya mipaka ya nchi ya Tanzania, hata nje ya bara la Afrika. Kuna somo moja nataka tujifunze, somo moja kutoka kwenye kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, kujua namna gani ambavyo tunaweza tukaitumia neno kwenye kufungua vitu ambavyo vimefungwa na kutambua kodi zote za maneno ya Mungu. Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa 9, anasema ndipo Bwana akanyoosha mkono wake akagusa kinywa changu. Bwana akaniambia, tazama, nimeweka maneno yangu kinywani mwako. Bwana akasema ameweka maneno yake kinywani mwa Yeremia. Ameweka maneno yake kinywani mwake. Sijui unanielewa mtu wa Mungu. Yaani Mungu akaunyosha mkono akaguswa kinywa cha Yeremia kipindi hicho, alafu akamwambia, tazama, nimeweka maneno yangu kinywani mwako. Maana yake Yeremia, maneno ya Mungu yakakaa ndani yake. Ndivyo ilivyo hata kwako wewe na kwangu. Mungu alipokutia mafuta kwenye huduma, aliweka maneno yake kinywani mwako na kinywani mwangu. Kwa kusudi gani sasa ameweka haya maneno? Kwa kusudi lipi? Mstari wa 10 anasema, angalia, nimekuweka leo juu ya mataifa na juu ya falme, juu ya mataifa na juu ya falme, ili kufanyaje? Ili kung'oa na kubomoa na kuharibu na kuangamiza, ili kujenga na kupanda, ili kujenga na kupanda. Wa 11 anasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi. Haleluya! Watumishi wa Mungu, Mungu amenyosha mkono akagusa kinywa cha Yeremia. Huyu ni mtumishi wa Mungu, Nabii Yeremia, anaandaliwa sasa. Sasa imefika wakati wa utendaji, hawezi kwenda bila zana, lazima apewe zana. Hata kama backup itakuja nyuma, lakini atakuwa na zana tayari. Kwa Mungu anamwambia, nimeunyosha mkono wangu, nimegusa kinywa chako na nimeyaweka maneno yangu kinywani mwako. Kinywani mwa mtumishi yeyote yamejaa maneno ya Mungu, kwa sababu yeye ni mtumishi wa Mungu. Aliye mtumishi wa shetani amejaa maneno ya kishetani. Hata kama ya Mungu yakiingia atabadilisha ila mpendezeshe Bwana wake. Lakini walio wa Kristo, walio wa Mungu, wameweka maneno ya Mungu kinywani mwao, na siku zote wanaongelea maneno ya Mungu. Hapa kuna kitu cha kujifunza tu. Kwa nini anaweka maneno ya Mungu? Sema, tazama, nimekuweka kuwa juu ya mataifa.
na juu ya falme zote. Aliye wa Mungu kweli kweli. Zana ya kwanza, neno la Mungu halikai moyoni tu, inakaa na kinywani. Hiyo ni hatua ya kwanza, linakaa kinywani mwake. Hatua ya pili, Mungu anampa mamlaka. Haleluya! Mungu akatupa mamlaka. Nisikilize kwa makini, kuwa juu ya mataifa na falme zote za dunia hii ziko chini yetu. Unajua hilo? Unalitambua mtumishi? Na kama unalitambua, kwa nini uteseke na ufundishe kinyume? Lakini je, hakuishia hapo. Kwa nini amekuweka juu? Anasema ili kung'oa ili kung'oa. Hebu ng'oa hiyo mizizi ya shetani hapo hiyo. Ng'oa hayo mateso ya watu hapo ulipo. Ng'oa kila vizuizi ambavyo vinazuia watu wasifanikiwe. Ng'oa kila vizuizi vinavyozuia madhabahu ya kweli isisimame sawasawa. Nisikilize kwa makini. Anasema ili kung'oa, kubomoa, kuharibu, na ukisha vifanya hivi vyote, neno la mwisho nasema kuangamiza. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mnielewe vizuri kwa makini. Kung'oa ni kitu ambacho kimepandwa, kina mizizi, kimepandikizwa, aidha roho za kikoo, roho fulani ambazo zinakufuatilia, yani mpaka zimeweka mizizi, manake kuanzi za mababu. Kuna roho za mizimu zinakutesa, kuna roho za uchoyo zinakutesa, ingawa ni mtumishi, lakini umepewa kazi ya kung'oa hizo roho kwa hawa watu. Falme zote lazima ung'oe hizo falme. Zimewekeza nini? Mizizi gani? Unang'oa, unarundika mahali pale. Lakini kuna wakati mwingine falme hizi zimejenga ngome yao, zimejenga kasri yao. Mungu anasema bomoa, bomoa hizo madhabahu za mabibi, madhabahu za Mungu Bali, madhabahu za misamvwa, madhabahu za magonjwa, madhabahu za umaskini, bomoa zote. Mungu anasema bomoa. Na leo ninakukumbusha unayenitazama, bomoa. Acha malumbano, pambana na hizo roho ambazo Mungu amekupa mamlaka. Bomoa hizo roho, afurundika pale. Akasema kuharibu, manake ni vitu vilivyotengenezwa. Kuna wakati mwingine shetani anatumia maajenti, wanatengeneza vitu fulani vilivyo vibaya. Sometime kuna mitaa mingine wanatengeneza vijana wawe wavivu, muda mwingi wacheze pulu, wacheze madubu hayo, washindwe kufanya kazi, watembee kama wanaokota makopo. Hayo yote ni kwa sababu zimetengenezwa, kuna vitu vimetengenezwa, roho chafu. Familia zingine zinatengenezwa kwamba watoto wote waharibikiwe, hakuna hata mtoto mmoja wa maana, hakuna hata mtoto mmoja wa kuokoa ambaye anaweza akawa mzuri, hayupo. Kwa nini? Ni kwa sababu hiyo. Lakini Mungu ni mwema, Mungu anatupenda, anatukumbusha leo, bomoa hivyo vitu vyo alivyotengenezwa hivyo, vibomoe, fungua nati zote, zing'oe, haribu, pia hapo, rundika hapo. Alafu mwisho wake pale akasema angamiza, manake uviteketeze, viteketeze kwa nguvu ya damu ya Yesu Kristo na jina lake la Yesu Kristo ambalo ndio lenye mamlaka ya kuangamiza kila kitu. Angamiza vyote, fyeka, futilia mbali, kataa kwamba kuanzia leo mimi nataka niwe ni wa Yesu Kristo, mimi nataka niwe. Uhakikishe watu wa maeneo unayoishi watambue kwamba wewe umewekwa juu ya mataifa na falme zote maeneo hayo, wakutambue kwamba wewe ni mtumishi wa Mungu, wakutambue, wakutambue mtumishi, wakutambue. Kuwa mkali sana, kutukana sana, kumaanishi kwamba unayo nguvu ya Mungu. No, litambue neno, neno likae sana kwa wingi.
Ukishamaliza hayo, mwisho kabisa akasema ili kujenga na kupanda. Hapa ndipo kuna point nyingine, kodi nyingine iko hapa. Badala ya kung'oa, maana yake hizo zilikuwa ni falme, hizo falme ukazitoa. Baada ya kuzitoa, kinachofuatia sasa, ulivyobomoa zile falme, inataka ujenge majengo ya ufalme wa mbinguni. Hao watu wapate neema, wapatie mafundisho ambayo yatajenga ufalme wa Mungu, alafu neno la Mungu litakaa kwa wingi ndani yao, kama isemavyo neno la Mungu kutoka kitabu kile cha Wakolosai sura ile ya 3 mstari wa 16. Anasema na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu kwa hekima yote na unyenyekevu. Na neno la Kristo likae kwa wingi ndani yenu. Kwa baada ya kufanya haya, wafundishe watu neno likae kwa wingi, liwabadilishe. Kwa nini Mungu anasema hivi? Ili yule shetani akirudi kwamba akachungulie mahala alipofukuzwa, akute pamejengwa na pamepandwa. Kila akizunguka nakuta kuna neno la Mungu limesimama imara, hapo atakimbia. Sasa mtumishi, wewe unayenisikia unaniangalia, unafanya hayo? Usilisome tu neno kwenda kupitiliza. Chambua kila moja lina maana, kila point ina maana, kila kipengele kina maana, na ndio maana ya kufundisha. Yesu akasema, nimeagiza mkawafundishe mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, yale yote niliyoagiza kufanya mwafundishe na wao wafanye hayo. Cha ajabu, mtumishi wa Mungu, baba mchungaji, baba askofu, mwinjilisti wa kimataifa, mwalimu wa viwango, wewe ni mmojawapo wa kuogopa. Wengine wanasema hata usitaje hilo kitu. Kwa nini tusitaje? Ndio maana hizo roho za Freemason zinawakamata watu, kwa sababu neno la Kristo halipo kwa wingi. Tuwafundishe watu wamjue Kristo kwa kiwango kikubwa kupitia neno. Mimi sikatai miujiza inafanyika, ndiyo, lakini je, hao watu wanakula neno la kutosha? Wengi wanateseka kwa sababu ya hizi roho ambazo zimepandwa, zimetengenezwa, zimejengwa, hazijang'olewa, hazijabomolewa, hazijaharibiwa. Hizi ndizo madhabahu zinazotesa wengi sana, haijalishi ni mtumishi, zinatesa hizi. Nimekuja leo kivingine, naomba Mungu atusaidie wote, tusimame vizuri, tutangaze neno sawasawa, achana na mengine yote, lakini tuambie watu neno la Kristo litengenezwe kwa wingi ndani yetu. Likikaa kwa wingi, hakuna mtu wa kutisha, mtu wa Mungu. Nadhani mnanisikiza vizuri. Majibu yote ya wenye maswali wote yapo kwenye Biblia. Ukitaka kunifollow, iwe ni YouTube, andika Peter J Kalunga. Unipigia 0625 900 660, 0625 900 660. Uliza swali lolote nitakujibu. Muda wowote uliza swali nitakujibu. Koseo namba ipo nyingine ambayo ni 0619 690 660, 0619 690 660. Uliza swali lolote linalohusiana na Mungu, linalohusiana na Bible, nitakujibu. Mungu wa mbinguni akubariki sana, nami nikutakie jioni njema, nikisema Yesu anaweza.